Hadithi nyingi, lakini moja itoshe kubariki hiki ninachoanza nacho. Mtume anasema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale mazuri unayojipendelea we mwenyewe. Kila zuri unalopenda we uwe nalo ulipate, Mtume anasema hilo wapendelee na wengine wapate. Miongoni mwa mambo anayopenda mwanadamu na hasa Muislamu ni kujiombea dua mara kwa mara. Anatamani mara kwa mara amuombe Mungu kufanikisha haja zake. Kwa kuwa anapenda hilo, basi kwa amri ya Mtume Muhammad awe nayo tabia ya kupenda kuwaombea dua na wenzake. Walioasisi fikra hii, watakaporejea mahujaji kutoka miji mitukufu, irudie ile tabia na hali ya zamani, na ya zamani ndiyo zamani. Tumeambiwa al-atiq, shikeni yaliyo ndiyo shikamaneni nayo, old is gold. Sasa zamani na sio zamani sana, na watu wazima mko hapa mtakubaliana na mimi, ilikuwa wakirejea mahujaji kutoka Makka na kwenye ziara ya Bwana Mtume pale Madina, kila Muislamu anayejua mahujaji wamerudi, ilikuwa ni kuwakimbilia kwa ajili ya kupata baraka ya dua zao. Walikuwa wanakwenda watu viwanja vya ndege, wanaorudi kwa majahazi, watu wanakwenda katika mabandari, tena wanataka mahujaji kabla hawajapoa. Na hata ukikutana na hujaji barabarani utaona mtu ana bwana niombee dua. Ni mwendo mzuri ulifanywa sana zama za zamani. Simjui shetani gani aloingia hapa katikati. Yuko shetani alipita hapa na Mwenyezi Mungu amlani shetani huyo. Ikawa kama inapotea kheri hii ya mahujaji kuombea dua Waislamu wenzao, ndugu zao, jamaa zao na hata taifa lao, kama kwamba imekufa. Sasa Mwenyezi Mungu kawawafikia baadhi ya wenzetu, ndugu zetu, viongozi wetu, wakasema lazima urudishwe ule utaratibu wa zamani. Mahujaji wakirudi wanarudi na zawadi, kwa sababu toka hapo Mwenyezi Mungu aliwaambia fatazawadu, kwa aya inayotokea nyuma, fa inna khaira zadi taqwa. Mahujaji wameambiwa wachukue zawadi, na zawadi bora ni takwa. Sasa zawadi ni pamoja na wao kuwa wamesamehewa dhambi zao, halafu na wao wawaombee na ndugu zao, na wao vile vile wasamehewe. Hujaji anacho kibali cha kupokelewa dua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kibali cha uhakika, uhakika kabisa. Ndiyo maana ya mkusanyiko huu wa leo, na kama alivyosema al-Imamu al-A'zam lihadha al-Masjid al-Mubarak Sheikh Abbas, ameomba dua hapa kama ili tukio linaloasisiwa leo, basi Mungu ajalie lidumu. Ameomba hiyo dua na mimi naitika amin, na nyie itikeni amin. Ninapojaribu kutofautiana naye, kuna mahali kidogo nitatofautiana naye, na wanaoongoza mahala si vibaya kutofautiana, vibaya kugombana. Na mimi siwezi kugombana naye huyu bwana. Ameshauri ni vizuri jambo hili baada ya sasa likahamahama kidogo, likapelekwa na mkoa mwingine, wilaya nyingine. Fikra yangu mimi ni tofauti, bado kwanza liachwe hapa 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 Dar es Salaam, na hasa hapa Mtoro. Mahala linapoasisiwa jambo ni vizuri likashikwa kwanza, likaimarika. Likishaimarika sasa vizuri, halafu na kwengine ndo liende. Kwa fikra yangu mimi tofauti, libaki kwanza Dar es Salaam hapa. Na kwa bahati nzuri dua hizi zinarushwa na vyombo vya habari, kokote waliko wanasikia dua hii. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa dua zinazojibiwa na hazirudi, duaul akhi li akhihi ala dhahri alghaibi, ni dua ya ndugu anapomuombea ndugu yake na huyo ndugu hayupo. Ukitaka dua ipokelewe upesi, muombee nduguyo na wakati huko naye, hiyo inajibiwa vizuri sana. Kwa hiyo nadhani tukiomba hapa Mtoro na ndugu zetu Waislamu kokote waliko hawapo hapa, Imeingia hapo kwamba dua hii itapokelewa upesi sana. Mimi fikra yangu ni hiyo, na sigombani na Alimamu Al-Adham, sisi ni wamoja, tena wamoja sana, lakini na haya ndio ni mawazo yangu, na ni muhimu mtu kutoa mawazo yake. Haya ndo mawazo yangu mimi kwamba dua hii kwanza ibaki hapa hapa Dar es Salaam, na kwa maana hiyo hapa hapa Mtoro. Kama itahama hapa Mtoro, basi misikiti ya hapa, lakini ibaki Dar es Salaam kwanza. Munasaba ni dua, na sina dhamiri ya kutawilisha muda wenu. Kuna mabwana hapa watasema kidogo, niridhieni niongee maneno mawili tu na baadaye ratiba nyingine iweze kuendelea. La kwanza, wadhifatul ubudiyya an yakula rabbu amartu wa nahaitu wa an yakula alabdu sami'tu wa ata'tu. Nafasi ya uja ili kuwepo na muumba na mja, hichi kitu ili kiende vizuri, inabidi Mwenyezi Mungu aseme nimeamrisha na nimekataza. Nafasi ya Mungu ni kusema nimeamrisha na nimekataza. Kiumbe nafasi yake aseme sami'tu wa ata'tu, mimi nimesikia na nimetii. Ikiwa Mungu hasemi nimeamrisha na nimekataza, nafasi ya Mungu imekufa. Nafasi ya Allah inapotea ikiwa Mungu hana amri zake wala hana makatazo yake kwa waja wake, kwa sababu Mungu ni mfalme na wafalme ndio wafalme. Hata hawa duniani hawa na wao wanaamrisha na kukataza. Hakuna mfalme asiyeamrisha na kukataza. Kuamrisha na kukataza ndio nafasi ya mfalme, na hasa kama mfalme mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa pili, an yakula al-abdu sami'tu wa ata'tu, na huyu kiumbe akimpata Mwenyezi Mungu anasema nimeamrisha na nimekataza. Sasa zamu ya kiumbe aseme sami'tu wa ata'tu, Mola wangu mimi nimekusikia ulivyoamrisha, nimesikia ulivyokataza na nimekutii. Ulioamrisha nitafanya na uliokataza nitawacha. Hadhihi hiya wadhifatul abd, nafasi ya kiumbe ni hiyo. Nimeanza na haya maneno yaliyosemwa na wali min awliya illahi ta'ala, anaitwa Abu Yazid al-Bastami rahimahullahu ta'ala. Warejeao vitabu warudi wakaangalie kitabu kinaitwa Ar-Rawdhul Faiq fil Mawa'idh ar-Raqaiq, watayakuta maneno makubwa sana haya. Nimeanza nayo kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola wetu ana mambo sisi kataka tufanye, na miongoni mwa mambo hayo jaribu kuyasoma kwenye Qur'an al-Karim katika aya namba 66 na nambari 97 Suratu Ali Imran. Chukua 96, 97 sura ya 3, utamuona Mungu hapo ana mambo anaamrisha kama mfalme. Lakini kama unayo nafasi nenda kaangalie 197 sura ya pili Al-Baqara. Ndugu Waislamu, Mola wetu anasema katika 96, 97 sura ya 3, anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijju albaiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Chukua 96, 97 Ali Imran. Eneo hili bila ya kufasiri neno moja moja kwa maslahi ya muda, hapa kuna amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amri yenyewe ni ya wito. Walillahi ala nnasi hijjul bait, Mungu anao wajibu kwa watu. Hakusema walillahi ala almuslimin, walillahi ala almu'minin, inma qala walillahi ala nnasi. Mungu ameweka wajibu kwa watu. Wajibu aliowawekea watu hijjul bait ni kuikusudia nyumba yake tukufu ya Makka. Mungu kaamrisha waja wake ndio sisi tuikusudie nyumba ya Makka kwa ajili ya ibada ya hija, na akaona alivyotuwekea wajibu wa hija, tutajuaje? Tutajuaje sisi kama tuna wajibu huo? Alimtuma kipenzi chake Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kama tunavyosoma katika sura ya 22, Suratul Hajj, alimuamrisha akasema, waadhin finnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Ibrahim, watangazie watu ibada ya hija. Allah kaamrisha hija na akamtuma mjumbe awatangazie watu dunia nzima. Ameshaamrisha. Kazi yetu sisi kama viumbe ni kusema sami'na wa ata'na. Mungu, tumesikia amri yako na tumetii. Hapa kuna masikitiko makubwa sana, masikitiko makubwa mno na mabaya. Ndugu Waislamu, Waislamu wengi duniani, na hasa niache levo ya dunia, levo ya Tanzania, wamekataa kumuitika Mungu katika ibada hii. Waislamu wamekataa waziwazi ibada ya hija, na hapa Tanzania, na nitaeleza na mtanielewa sasa hivi. Mwaka huu kwa mfano, takwimu officially za Wizara ya Hija kule Saudia, Tanzania tulipewa hesabu, kwa sababu kwa utaratibu haiachiwi nchi iamue yenyewe itapeleka Maka watu wangapi. Kila nchi wanapangiwa idadi, nyie nchi hii njooni idadi fulani. Na Tanzania kama nchi tuna idadi tumepewa. Mwaka huu tupate kwenda hija watu idadi gani? Takwimu ninayo hapa na nitaisoma ili uone namna ambavyo Watanzania wamekataa kumuitika Mola wao kwa ibada ya hija. Ndugu Waislamu watukufu, mwaka huu 2022 Tanzania tulipewa hisabu ya watu 11,400. Tulikuwa tunaruhusiwa tutoke watu Tanzania 11,400. Hii ndiyo hisabu yetu sisi. Waliokwenda hija mwaka huu nikiwemo mimi na mabwana walioko hapa na wengine mtawaona wanaomba dua, waliokwenda hija ni 2322. Yaani tunatakiwa twende 11,000, tumekwenda 2322. Kutoka 11,400 mpaka 2300 takriban, utaona hapa kuna zaidi ya Waislamu 8,000 mpaka 9 ambao wamegoma kwenda fanya ibada ya hija. Na hoja ya kwao ni lile neno la Mungu aliposema manistataa ilaihi sabila, anatakiwa kwenda mtu mwenye uwezo. Uhakika na tafiti zilizofanywa, na mimi ni shahidi wa tafiti hizo, Waislamu wengi Tanzania wana uwezo wa kuhiji, wanaweza kabisa kwenda hija, lakini hawaendi kwa sababu hawataki. Wako matajiri wengi na wengine tunawajua hadi leo hawajahiji na uwezo wa kwenda wanao. Kuna watu wana kofia ya umaskini, mimi sendi kwa sababu maskini. Ajabu iliyopo, maskini huyu ndiyo yule maskini aliyechanga kwa kudunduliza 100,000, 200,000, milioni, akamudu kununua kiwanja, akanunua kiwanja cha milioni 10. Maskini huyo akadunduliza 100,000 moja, mbili, tatu, mpaka akafanikiwa kupata nyumba Magomeni, Ilala, Kariakoo ya milioni 150, milioni 200, na wengine mna nyumba mpaka 5 5 3 hapa, lakini wewe ni maskini, huwezi kwenda hija. Mimi siendi, sijaitwa bwana. Lugha hii wacheni Waislamu, lugha ya kusema hujaitwa. Watu wote wameitwa hija. Ni maneno ya Allah, waadhin finnasi, watangazie watu. Ukisema hujaitwa hija, lazima useme kuwa we sio mtu. Ikiwa we hujaitwa, basi we sio mtu, maana hija wameitwa watu wote. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo wa kuwa na nyumba 3 4, lakini milioni 10 ya kwenda hija ndiyo hana. Hiyo ndo hawezi kudunduliza. Nambieni Waislamu mlioko hapa, huyu hawezi kwenda hija au hataki? Semeni nyie kweli. Mlio na nyumba mmejenga, nyamazeni, maana ndio mnahusika na maneno haya, lakini jibuni wengine. Na ukiona hujanielewa ujue maneno hayakuhusu. Mwenye maneno yake lazima anielewe. Umemiliki nyumba ya milioni 100 na unazo 2 3, lakini uwezo wa kwenda hija huna. Nijibuni nyote, huyu anataka kwenda hija hataki?
Hata sijawasikia. Anataka hataki? Jawabu, ikiwa hamtaki kwenda hija, Mwenyezi Mungu ametangaza ukafiri. Asiye kwenda hija na uwezo anao hafi Muislamu. Huwezi kufa Muislamu na hujahiji. Aya ile ile ya 97 Ali Imran alisema Allah, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakaye kufuru. Na swigha imelitamka neno ukafiri waziwazi, hatuna haja ya kurudi kwenye kamusi. Allah kasema waman kafara, atakaye kufuru akagoma kwenda hija, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mungu wala hamuhitaji, atakufa kafiri. Kwa lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man malaka zada warahila famata walam yahuj fa alayhi an yamuta imma yahudiyan au nasraniya. Mtu yoyote atakayemiliki gharama ya kwenda hija akapata masurufu ya kutumia na kipando cha kwenda Maka kikawepo, akafa hakuwahi kwenda hija, huyu siku ya kufa atakufa ima Yahudi au Mkristo. Kifo chake hakimkuti Muislamu. Mwenyezi Mungu ajalie tufe Waislamu. Kuna watu hapa mmekaa mumo kwenye maandalizi ya kufa ama Wakristu au mufe Mayahudi. Na Yahudi na Naswara wote ni makafiri. Ukisikia Naswara ujue kafiri, na wewe unajiandaa ufe kafiri kwa sababu hutaki kwenda hija. Sasa tulikwenda hija watu 2300 mwaka huu. Miongoni mwa hao katika hesabu hiyo waliotoka Zanzibar, maana hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna bara na visiwani. Mahujaji waliotoka Zanzibar, hizi ni takwimu sahihi, sio zile za kuokota hapo barabarani. Zanzibar wamekwenda mahujaji 1599. Katika hawa 2300 kwa hesabu ya Tanzania nzima, Zanzibari ni 1599, sawa na asilimia 65.4 wamekwenda hija. Tanzania bara na ndio sisi, wamekwenda watu 773. Yaani hapa bara, la ilaha illallah, ile Zanzibar yote nzima, kwa watu wanaojua jiografia ya nchi hii, nafikiri Zanzibar nzima, Dar es Salaam hii inatosha kuwa ndo Zanzibar yote kwa mfano. Ukitaka kuongeza haya, kuna mabwana wanajua jiografia ya nchi hii. Dar es Salaam kubwa mno kwa Zanzibar. Zanzibar haingii hapa. Lakini na kuongeza kitu kingine, matajiri wengi na wakubwa wa Tanzania wengi wako hapa Tanzania bara na wala sio Zanzibar. Zanzibar ni wale watu wa kawaida, anategemea achume karafuu msimu ukija, anategemea ndio akahiji. Wenye uwezo mko hapa. Mwaka huu tulipeleka watu 773. Bila shaka nyote mtajua kama sisi tumemkatalia Mungu amri yake ya kuhiji. Watanzania tushakataa kuhiji, tunasubiri kufa makafiri. Namaliza haya maneno kwa kuwaambia, wako watu wana uwezo hawaendi. Hoja yao, bwana, pesa zangu zina mashaka kidogo, na ukienda hija bwana uende na pesa ya halali. Sasa mimi uchumi wangu na riba imo na kunyang'anya kidogo kumo. Sasa mimi nitakwenda hija na pesa hii kweli? Ahbabi, hadhihi fikratun shaitania, haya ni mawazo ya bilisi haya, kwa sababu tutakuuliza, unaogopa kwenda hija kwa pesa ya haramu, na kweli haifai pesa ya haramu, lakini itabidi utujibu, ule ugali unaokula kila siku na wali jioni unakula kwa pesa ipi? Au huli? Naambieni mabwana, mnakaa na njaa. Nyie mlio na pesa ya haramu mnaogopa kwenda hija, chakula chenu mnakula kwa pesa gani? Halafu na nguo mlizovaa ni kwa pesa gani? Halafu na matumizi yote ni kwa pesa ipi? Maana yake ni hivi, pesa yako kwa hija tu ndiyo haramu, lakini matumizi mengine yote ni halali. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama iliyoota mwilini kutokana na chakula cha haramu itakwenda kupunguzwa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama.
Tizameni mliokaa hapa pamoja na mimi, na hasa wale ndugu zetu wanene kidogo kama mimi. Jiulize, hii nyama hata umekuwa mnene ni kwa chakula cha aina gani? Kwa nini we mnene? Mbona una mashavu? Mashavu yameoteshwa na nini? Pengine una kitambi, maana kuna kitambi na kitumbo. Duniani kuna kitambi na kitumbo. Kitumbo ni maradhi, lakini kitambi ni mtu kupendeza. Lakini hicho kitambi umekipata wapi? Kama ni kwa haramu, fannaru aula bihi. Msifikiri nyie wembamba mmepona. Ukasema ametajwa wanene, mie mwembamba simo. Kuna watu wembamba wanakula ajabu, ila hawanenepi tu. Wako watu hao ni wembamba, lakini wao wanakula kuliko wanene, hawanenepagi tu. Ndugu mabwana, tumekataa kumtii Mungu kwa ibada ya hija, na mimi najua ndiyo chanzo cha dhiki na matatizo mengi katika nchi yetu baada ya kudharau ibada hii. Saidina Sufyani Thauri, nasema mara kwa mara, anasema idha watia alhujjaju fi baladin ma, wa fi riwaya sahiha idha nazala alhujaju fi ayi ardhin fa innama yakthuru khairuha wa yaqillu sharruha. Mahujaji wakifika kwenye nchi yoyote wakakanyaga miguu yao, wametoka kumtumikia Mola wao, zimeshafutwa dhambi zao, wameshakuwa marafiki wa Mola wao. Wakikanyaga nchi yoyote, basi nchi ile kheri zinakuwa nyingi za nchi hiyo na shari za hiyo nchi zinapungua. Unaonaje kama hatuendi? Na uendaji wenyewe ndo huo, watu 700 wengine hatutaki, ndo ukaona kheri chache kila siku kukicha. Sasa tuache dharau na ibada hii. Dua leo ni dua. Ndugu Waislamu, msahafu na maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameelekeza wanadamu tuombeane dua. Zimekuja dua kwenye Qur'ani aya chungu mzima kwa sigha ya wengi. Rabbana ighfir lana, soma haya maneno, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Sikiliza hiyo sigha, maana yake watu tuombeane dua. Na leo ndio siku ya kuombeana dua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim min du'ai salihina laka fa innaka la tadri ala lisani man yustajabu dua. Faidika na dua za watu wengi. Maana yake Mtume anasema ombewa dua na watu wengi, kwa sababu hujui ni kwenye ulimi wa nani dua inajibiwa. Humjui mtu gani leo atatakabaliwa dua. Kwa hivyo inabidi upate dua za watu wengi. Ni muhimu sana kupata dua za watu wengi. Ndugu Waislamu, dua ya watu wengi ipo leo, lakini dua hii tuiombe sambamba na kuweka nia ya hija inayofuata. Kila Muislamu hapa aazimie mwakani kwenda hija. Waislamu mko tayari? Hebu mlio tayari kwenda hija inayofuata inueni mikono. Mwenyezi Mungu, watu hawa mwaka huu wanataka wende hija. Sasa itaombwa dua Mungu wote uwapeleke hija watu hawa. Shusheni mikono. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.